Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere aliposhika madaraka mwaka 61 alikuwa na kazi moja kubwa ya kulijenga taifa kama taifa. Tanzania tuna makabila zaidi ya 121. Usipojenga utaifa, taifa lile haliwezi likasurvive. Na ndiyo maana mmekuwa mkiona vinchi vingine unakuta makabila ni mawili au makabila matatu, lakini wanagombana. Tunamshukuru sana baba wa taifa, alilijenga taifa la Tanzania. Na katika kulijenga akaamua kuungana na Zanzibar, ndipo Tanzania ikaundwa. Tumeenda katika utaratibu huo, lengo lilikuwa ni kulijenga kwanza taifa. Kila Mtanzania atambue kwamba yeye yuko kwenye taifa huru. Kuwa huru ni kitu kimoja, lakini kuwa huru kiuchumi nalo ni swala jingine. Baba wa taifa ameingia, amefanya kazi miaka yake zaidi ya 20 na kitu. Tukaingia kwenye vita vya Uganda, uchumi wa nchi yetu ukashuka chini. Kwa wazee waliopo kwenye miaka hiyo ya 78, 79 wanafahamu, hata ungeshikwa na Sportsman au Colgate ungeambiwa mlanguzi. Baada ya Nyerere akaja mzee Luksa, amekaa miaka yake 10 akaendelea kulijenga taifa na kuimarisha uchumi wa taifa kwa utandawazi. Ametoka Mwinyi akaja marehemu mzee Mkapa, miaka yake 10 ameendelea kulijenga taifa na uchumi wa nchi. Na katika kipindi chake ndipo tuliposamehewa madeni kwenye mpango ulioitwa HIPC. Mimi nilifanya kazi na mzee Mkapa kama waziri wa ujenzi miaka yake yote 10. Ninafahamu jinsi tulivyoanza kupanga mipango. Mimi nilikuwa wizara ya ujenzi. Ninafahamu ni kwa namna gani nchi nzima haikuwa na barabara za lami. Barabara ya kutoka Dar es Salaam mpaka Mtwara hapakuwa na lami. Watu walikuwa wanamaliza zaidi ya wiki 2, wiki 3 njiani. Ninafahamu kutoka Dar es Salaam Morogoro pale, ukishatoka Dodoma palikuwa hakuna lami mpaka Mwanza boda. Lami ilikuwa ni kilomita 101 tu mpaka kwenye mpaka wa Mwanza na Shinyanga. Maeneo mengi yote hayakuwa na barabara za lami. Baada ya mzee Mkapa miaka yake kuisha, akaingia mzee Kikwete. Mimi pia nilikuwa waziri katika serikali ya Kikwete. Ninafahamu changamoto alizozifanya katika kulijenga taifa hili. Wala sikujua mimi kwamba siku moja nitakuwa rais, na wala sikutegemea kuwa rais. Baada ya Kikwete, aliyefuata ni Magufuli. Nimefanya kazi katika kipindi changu cha miaka 5. Na kwa sababu urais ule niliupata bila kutumwa na mtu, bila kuhonga, mimi nilijua Mungu ndiye amenipa hii kazi kama sadaka ya kuwafanizia kazi wa Tanzania. Na huo ndio ulikuwa wajibu wangu, na ndio maana slogan yangu ilikuwa ni hapa kazi tu. Tulipoingia changamoto zilikuwepo. Kwanza tulipoingia tu mwanzoni, palikuwa na maeneo ambayo hayana amani na utulivu. Ukienda Kibiti watu wameuawa, mpaka maaskari zaidi ya 17 walipigwa risasi.
Hiyo ilikuwa ni challenge yangu ya kwanza. Ukienda Kigoma, ukienda Bukoba, ulikuwa huwezi ukasafiri kwenye basi mpaka usindikizwe na polisi. Watu walikuwa wanaiba mchana. Pale Ubungo paliwahi mtu kuvamia benki mchana, wanapiga bunduki. Nikasema ndani ya utawala wangu hili lazima nilikomeshe. Ndugu zangu wa Segerea, sikulikomesha, nimekomesha. Nauliza tena, sikukomesha, nimekomesha. Mambo yameanza kwenda vizuri, kwa sababu wakati wa nyuma mtu alikuwa unafanya biashara yako dukani, anakwambia leo tunakuja kuchukua hela zetu, ziandae, na wanakuja. Mmesahau ndugu zangu. Kwa hiyo la kwanza nilipoingia madarakani ilikuwa ni kuhakikisha tunajenga amani na utulivu wa nchi hii. Bila amani hata hapa tusingekuwepo. Bila amani hata kama ni mke wako au mshikaji wako mzuri utamkimbia. Bila amani hata msikitini au kanisani huwezi kwenda. Nilitaka Watanzania wenzangu, mimi mtumishi wenu, nikahakikishe tunajenga amani ya Watanzania. Ninafikiri hili tumelifanya vizuri, pamoja na kwamba changamoto bado zipo, haziwezi kaisha zote, na ndiyo maana tunawaomba tukamalizie hii katika kipindi cha miaka 5, tukomeshe kabisa changamoto zingine zilizobaki, ili Watanzania watembee uhuru katika nchi yao. Segerea oye! Ndugu zangu wanasegerea, ndugu zangu wana Ilala na ndugu zangu wana Ukonga, mnafahamu hali ya mazingira katika jiji la Dar es Salaam na maeneo haya. Barabara zilikuwa ni shida, kila kitu kilikuwa ni shida, pamoja na kukwamishwa na wale waliokuwa wameshika jiji, lakini tulianza kuboresha baadhi ya mambo mengi. Flyover hii ya Mfugale tulisaini mkataba wakati nafanya kampeni ya urais. Watu walikuwa wanakwama masaa mpaka 4. Wapo wanaume waongo waliitumia ule kukwama barabarani kuwadanganya wake zao. Nasema uongo wa kina mama. Anasema msongamano nimeshindwa, magari yamejaa mno na kuna gari lilikuwa limeharibika hapo, mke wangu utanisamehe tu nitakuja kesho. Na wewe unabaki huko unasema basi mume wangu lala tu, kumbe yuko kwa Mwanamsa au yuko kwa nani huko. Lakini wapo wanawake nao walitumia tekniki hiyo hiyo ya kuwadanganya waume zao. Nasema uongo wa kina baba? Hebu piga miruzi vijana kama wapo mliodanganywa. Lakini wapo hata watoto wetu wanafunzi waliopata mimba kwa sababu ya foleni. Nasema uongo? Na katika utafiti uliofanywa na Benki ya Dunia, jiji la Dar es Salaam lilikuwa linapoteza bilioni 4 kila siku hasara kwa sababu ya msongamano. Nikasema hili haliwezekani, lazima maeneo haya tuyawekee mkakati mzuri, na hasa kwa sababu nimekuwa waziri katika kipindi cha Kikwete na kipindi cha Mkapa. Ndiyo maana mnaiona sasa miradi mingi inafumuka. Mnaona Ubungo interchange inatokea, barabara za gorofa, mtu anajua tu hapa ni Ulaya. Tukaanza treni ya Mwakembe katika jiji hili, inabeba watu zaidi ya 1700 kwa trip. Kwa mwaka wanabeba watu zaidi ya milioni 6. Tukaanza kutengeneza infrastructure za mabarabara, na ndipo kuna mradi huu wa DMTP ambao thamani yake ni bilioni 660 kwa ajili ya Dar es Salaam peke yake. Mradi huu bado unaendelea, na ndiyo maana ndugu zangu wanasegerea, wana Ukonga na wana Ilala, tunakuja tena kuwaomba kura ili katika kipindi cha miaka 5 inayokuja tufanye maajabu katika majimbo haya ambayo leo niko hapa.